Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ni matumaini yangu mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Watazamaji, maandamano ambayo yalianza kushuhudiwa kule Kitale, wananchi wakipinga kukamatwa kwa gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Hatimaye hayo maandamano yamefika kule jijini Nairobi. Sasa hivi tunapozungumza, watazamaji wangu, kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa nje ya zile ofisi kuu za EACC kule jijini Nairobi, ambapo gavana George Natembeya shikiliwa sasa hivi na kuendelea kuhojiwa baada ya kukamatwa na maofisa wa DCI wakishirikiana na maofisa wa EACC asubuhi ya leo. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo kule jijini Nairobi na pia vile ambavyo wananchi wanaendelea kuandamana kule Kitale wakipinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kumkamata George Natembeya asubuhi ya leo. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawaonyesha vile hali ilivyo kwa ground, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics ama kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Itanileta ngori. Na mimi ndo niko ground cha kwanza. Uzuri nimepatia nani kamera kae nayo. But pia watu wanafaa kuelewaje? Kama ni wachomee ndio story yao iende.
Basi unajua hawezi elewa hivyo. Sasa ndio kitu mnafaa understand. Sisi ndio tunajuanga ni caption zetu, sisi wenyewe wanaelewa.
Acha niongee na.
Natembeya tunakupenda, Natembeya tunakupenda. Haya, wimbo wa taifa kwanza, DJ. Sisi Kenya tunapenda, tumesimama karibu na Masinde Muliro, si ndio? Na tunasema kwamba Masinde Muliro alipigania uongozi wa Kenya, si ndio? Na tunasema kwamba George Natembeya ni Masinde Muliro wa pili. Na sisi kama Trans Nzoia hatutaki upuzi. Yeye Kasongo, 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 alema ache kulere, ache Sugoi, Sugoi, yeye Sugoi, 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 yeye Faruku, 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 Kasongo alema alema ache kulere, ache kulere, ache kulere, yeye Musinde, Musinde, Kasongo, yeye Kasongo, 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 yeye one time, one time.
Sababu ya Ruto ya nani kushikwa, Natembeya kushikwa, kama wakazi wa Trans Nzoia, sisi ndio tulimchagua Natembeya. Tunaleta shida, tuko hapa mpaka tumuone Natembeya, tuko hapa mpaka 9 kabisa.
Naam, watazamaji, wananchi wamekasirishwa na serikali ya Kenya Kwanza na hasa watu kutoka kule Western Trans Nzoia County ambapo sasa hivi ndio maandamano makubwa yanaendelea kushuhudiwa. Watu wanapinga vile ambavyo Gavana George Natembeya amekamatwa. Na watazamaji wangu, wakati mambo kama haya yanaendelea kutendeka, ujue ni serikali ya William Samoei Ruto ndio inazidi kuchukiwa. Ni serikali ya William Samoei Ruto ndio inaendelea kupata picha mbaya. Wananchi wanaendelea kuichukia serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kipindi pia gavana wa Kiambu County alikuwa amekamatwa, na yale matukio ambayo tunayashuhudia leo hii ni matukio ambayo tumewahi kuyashuhudia kipindi kile. Watu wa Mlima Kenya waliandamana wakipinga mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwakamata viongozi kama magavana bila kuwaambia wajifikishe wenyewe kwenye ofisi zao, either ni kwa DCI ama kwenye ofisi za EACC. Hili swala la serikali ya Kenya Kwanza kuwakamata hawa viongozi kwa nguvu, kwa lazima, ndio unaona madhara yake ndio haya ambayo tunayashuhudia siku ya leo. Kule Kitale County, watazamaji wangu, shughuli za usafiri zimelemazwa, shughuli za biashara kwa sababu ya haya maandamano makubwa ambayo yamesababishwa na kukamatwa kwa gavana wa Trans Nzoia County Mheshimiwa George Natembeya. Pia hapa jijini Nairobi, watazamaji wangu, ni hivyo hivyo, shughuli za usafiri zimeanza kulemazwa kwa sababu kukiwa na fujo hakuna mtu ambaye anataka kuingia jijini Nairobi. Kukiwa na fujo hakuna mtu anataka kutumia barabara fulani pale jijini Nairobi, kwa sababu maandamano kama haya hatimaye huwa unaona kunaanza kushuhudiwa makabiliano kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji. Unaona vitoa machozi vimeanza kutupwa, wananchi wanaanza kuumizwa, wengine wanapigwa risasi. Kwa hivyo inakuwa ni hali ambayo sio nzuri. Watu ambao walikuwa wanafanya biashara zao pale jijini Nairobi wanaanza kufunga na kujiondoa kwenye yale maeneo kwa sababu ya fujo ambayo huenda ikatokea kwenye yale maandamano pale jijini Nairobi siku ya leo. Watazamaji, nitakuwa naendelea tu kuwaletea hizi habari vile ambavyo zinaendelea kutendeka, na habari ambazo tunazipata kutoka kwenye ofisi za EACC pale jijini Nairobi ni kwamba sasa hivi Gavana George Natembeya ameandikisha statement baada ya kukamatwa na DCI pamoja na wale maofisa wa EACC, huku akiendelea kufanyiwa uchunguzi kwa yale makosa ama mashtaka ambayo nilikuwa nimekuambia hapo awali kama vile bribery, kutumia pesa za umma vibaya. Inasemekana kuna pesa zimeibiwa ambazo zinakadiriwa ni shilingi bilioni 1.4. Hayo ndio makosa ambayo yanamkumba siku ya leo. Kwa hivyo watazamaji wangu, msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza ama kufika hapa BM Daily Politics kwa mara ya kwanza, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe.
Na pia uweze kulike, kushare na comment ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.